Kombe la shirikisho la Azam Sports limeendelea tena hii leo, Simba wakishuka dimbani dhidi ya Ihefu, mchezo uliopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ilikuwa mapema kabisa, Jean Baleke akaiandikia Simba goli la kwanza katika dakika ya 3, lakini pia Jean Baleke akaiandikia Simba goli la pili katika dakika ya 16. Dakika ya 28 Jean Baleke akaandika goli la tatu kwa Simba katika mchezo huo, na dakika ya 39 Saido Ntibazonkiza yeye akaiandikia goli la nne Simba na kufanya dakika 45 za kipindi cha kwanza kukamilika Simba wakiwa na uongozi wa magoli 4-0. Kipindi cha pili Ihefu wakarejea mchezoni kupitia kwa Rafael Daudi Loti alipoiandikia Ihefu goli la kwanza baada ya free kick nzuri iliyopigwa na Never Tigere. Pape Ousmane Sakho akitokea bench akaiandikia Simba goli la tano na kufanya dakika 90 za mchezo huo zinakamilika Simba 5 Ihefu 0. Kwa matokeo haya Simba watakuwa tayari wamekwisha kujikatia tiketi ya kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Watashuka dimbani katika mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC. Nani kukata tiketi ya kutinga fainali ya mashindano hayo? Majibu yatapatikana hapo baadaye. Ikumbukwe hapo kesho Yanga wao wana kibarua kizito mbele ya Geita Gold kutafuta nafasi ya kuitafuta nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi naitwa Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tufuate huko kwa taarifa mbalimbali.